Pole pole. Juu shofera ataenda tu pole pole. Mpaka sasa tunafika mkanisa.
Kaka nani hapa?
Kiana.
Tata wakona hesabu ya beto mwana tata.
Ukaribie siku
Sikia bene kwa mtu. Maki zile mega za kwa tubure kuongea hivi kuongea hapo. Lakini live nashungia live. Kwa sababu live ya kushinda kiana domo tu kwa mingi. Naona kwa image yangu ina sawa. Image ya wapi?
Jean-Jacques. Hey, ona, kalia huko, kalia fasi moja. Tosha ule pale, tosha ule pale. Samani pale. Samani pale. Samani pale mzee.
Ni presse nayo iko na oui, la presse aussi a besoin de.
Kama ni presse, lakini sasa il faut sasa ajinani. Kama uko presse, il faut mbele ya kamera, il faut jinani na mzuri.
Kumbe kwa sasa tutaimba na kusali, labda chapelet na kusali na kuimba. Na hapo wageni kwanza, wageni wenyewe walitoka safari, watajielekeza kwanza kunyumba. Naona wamoja watabadilisha manguo na kadhalika, na kuonyesha mafasi wenyewe watapanga angali na mamizigo. Kumbe sisi Wakristo tunabakia umu tukisali, tukiimba manyimbo za kuomboleza. Tuwe moyo.
Unaweza kuambia watazamaji ambao wanakutazama muda kama na huu kitu gani?
Mimi ni ndugu wa familia, mdogo wake wa marehemu Abbe Tambwe Selemani Cyprille, na naweza kuambia watu wote ya kwamba tuko na kilio kikubwa sana ndani ya jamaa yetu. Ni kusema kama Abbe Tambwe Selemani leo alikuwa mtoto wa kwanza wa jamaa yetu, wa kwanza kati ya sisi watoto wote, na ilipokuwa kwa sababu yeye ni padri, ilipokuwa wakati wa sikukuu ya matawi alikuwa akiazimisha ibada ya misa pale Misisi, na hapo akapata crise, ikabidi atoshewe pale hadi hapa Baraka. Baraka ilala siku moja kwanza, Fizi akalala siku mbili ndani ya hospitali, akapokelewa hapa Baraka akalala siku moja, na akina baba askofu akatuma gari kuja kumchukua ikampeleka hadi Bujumbura. Ilikuwa siku ya tano takatifu, na huko akaanza matibabu, na kwa kuwa matibabu haikuendelea mzuri, siku ya Mungu ilibidi achukue ndege kwenda Nairobi kwa matunzo zaidi, na hapo Mungu hakupenda maisha yake iendelee. Ilipofika asubuhi ya siku ya tatu akakata roho, na ndio kwa sasa tuko hapa leo, sababu juzi siku ya sita tulikwenda kupokea mwili wake kwenye kuwa Aeroport International ya Burundi, tukamuleta tukafika Uvira, na leo tunakuja naye tunalala naye hapa kwa kwenda kumzika kesho kwenye parokia ya Katanga.
Naam, tumeona kabisa mlivyopokea mwili wa padiri na imefahamika kwamba mwili wake kabisa mlikwenda kupokea na shamra shamra mpaka mkauleta mwili kwenye kanisa Katolika. Sasa hapo pengine watazamaji na Wakristo wote wangependa kujua kwamba mwili huu utakwenda kuzikwa wapi, katika kijiji gani?
Kadiri gisi natoka kusema mwili utazikwa kwenye parokia ya Katanga ya Katolike. Ni kusema kama kanisa iliamua kusema kwamba kila padri wakati anakufa atakuwa anazikwa zone pastorale ambamo amefia.
awe wa kabila gani au wa kabila gani, akipatikana ndani ya zone pastorale ambako atakuwa iko na utumishi anafia kule na ni kule kule atazikwa. Na ndio maana yeye padri ndugu yetu atakuwa wa kwanza kufungua shamba la wafu la mapadri wa parokia wa tarafa la Fizi pale Katanga.
Naam, ujumbe gani ambao ungependa kutoa kwa Wakristo wote wa kanisa la Katoliki ambao wameungana na nyinyi mkono kwa pamoja kwa ajili ya kuzika mwili wa padri ambaye amekwenda kutoweka kwa siku zilizopita?
Padri Cyrille Tambwe Selemani, ya kwanza ni Mubembe, ya pili alipata ni originaire wa parokia ya Fizi ya Yohane Mbatizaji, na wakati alipopewa utumishi wake kuwa padri alitumika kwa mara ya kwanza Fizi, akatumika Kamituga, akaenda huko na huko na akaacha kutumika hapa Baraka. Kwa hiyo Wakristo ambao ni wengi kumpokea leo hapa ni wale wa Fizi, ni wale wa Baraka. Ni kusema kama wamuombee Mungu ili roho yake ipumzike mahali pema, na zaidi ya ile waungane na sisi jamaa kwa kutuomboleza zaidi, kwa sababu ndani ya jamaa yetu tumeachwa na pengo kubwa. Huyu ambaye tunamuita Abbe Tambwe Selemani Cyrille leo alikuwa yeye peke tu padiri ndani ya jamaa yetu. Kwa hiyo jamaa imebaki bila padri.
Pengine watu wanakutazama muda kama na huu na wakujua wewe ni nani na ungejitambulisha unaitwa nani?
Mimi naitwa Enundu Selemani Cesar, niko sous-prophète wa EPST Fizi D, natumikia hapa Baraka, na kwa ngambo ya jamaa niko mdogo yake Abbe Cyrille. Nikupenda kusema kama baba yake wa Abbe Cyrille ndio wa kwanza na baba yangu ni wa kumfuatia.
Tunakushukuru kwa muda wako na pole tena.
Asante sana, mimi nawashukuruni.
Ni hapa kabisa tuko katika mapokezi ya padri kwa kupokea mwili wake. Imefahamika kwamba waheshimiwa hapa, pengine tungetaka kujua mpo hapa ni kwa nini?
Tumekuja kupokea mwili wa marehemu Padri Cyrille Tambwe Selemani ambaye alifia hapo Nairobi, na tumetoka nyumbani kwetu Fizi kuja kupokea mwili wake na kwenda kusitiri kesho hapo Katanga muda wa saa 6 za mchana.
Na tarafa la Fizi na washirika wote wanaoingia katika kanisa la Katolika wangetaka kufahamu padri alikwenda kufariki toka siku gani?
Padri Cyrille amefariki Kenya Nairobi usiku wa kuamkia siku ya tatu ndiye amefariki, na alifika Nairobi siku ya Jumapili. Amefanya siku tatu pale Nairobi kutokea Bujumbura, ambapo wadakta walienda kuona ya kwamba ni vizuri wataalamu waganga bingwa huko Nairobi, na ni huko alienda na ni huko huko ameweza kupoteza uhai wake.
Pengine kiongozi, ungewaambia watazamaji wote ambao wanakuangalia muda kama na huu, uwaambie Abbe Cyrille amekufa na ugonjwa gani? Pengine walio wengi hawajui kama kifo chake kimetokea na nini.
Abbe Cyrille amekufa na ugonjwa, hatuna lingine la kusema, amekufa na ugonjwa. Madaktari wamesema kwamba amekuwa na kansa ya damu na ndio imempeleka. Ni hiyo ndio naweza kuambia watazamaji na Wakristo wote wa dini ya Kikatolika ya kwamba ni huo ugonjwa ambao umempeleka Abbe Tambwe Selemani Cyrille.
Na mpendekezo gani ambayo ungekwenda kuitoa kwa Wakristo wa kanisa la Katolika ambao wameunga mkono kwa pamoja na kuja kwenye mapokezi ya kumpokea padri ambaye alikwenda tunazo?
Sina pendekezo lingine kwa kuwa lile ambalo ningaliweza kutosha kama vile pendekezo nimeliona mimi wenyewe. Wakristo wote na wandugu wengine wa mapenzi mema wote wameshirikiana kwa pamoja ili kuja kupokea mwili wa Abbe Tambwe Selemani Cyrille na kwenda kumtia katika mahali ambapo watazikwa hapo Katanga. Hilo tu ndio ningalisema ya kwamba niambie watu ya kwamba washirikiane kwa pamoja, lakini nimeona ya kwamba watu wote wanashirikiana kwa pamoja kutoka parokia mbalimbali za dioseze ya Uvira, wakitoka Misisi, Fizi, Baraka, Mboko, Uvira na sehemu zingine ambazo sikuzitaja. Ninaona sura nyingi sana na wote wanakuja kwa ajili ya lengo moja tu la kuja kupokea mwili wake na kwenda kuusitiri huko Katanga kesho.
Labda kiongozi, una ujumbe gani ambao unaweza ukawatumia watazamaji wote ambao wanakutazama muda kama na huu?
Ujumbe ni kwamba Wakristo hasa zaidi wa Katoliki, naweza kusema ya kwamba Katika muda huu mgumu ambao tunakuwa nao sisi familia biolojike ya Abe Tambwe Selemani Cyril na familia yake ya Kikristo, twende kuambatana kwa pamoja, hasa zaidi kwa ajili ya maombi, ili kwende kufariji jamaa la Abe Tambwe Selemani Cyril, marafiki zake na Wakristo wote ambao walimtambua Abe Cyril na wale ambao waliweza kumtambua Abe Cyril akitumika kazi ya kitume, kwani ni mojawapo wa mapadri ambao wamefanya kazi ya kitume kihalali na bila kushutumiwa lolote.
Asante sana.
Tuone mfuniko.
Mapadri, mabikira, mafrera, waongozi na Wakristo wote kwa jumla, nasema amjambo na pole tena. Baba Padri ambaye ametuacha Ni padri pa Misisi tangu mwaka wa 2020, na mnamo siku tulipokuwa tukiishi naye, mara na mara alikuwa akitoka Misisi kwenda Uvira hadi Burundi kwa kontrole kwa ajili ya magonjwa aliyokuwa nayo, hasa magonjwa ya tansio. Wakati huu uliopita wa Kwaresma, alipotoka Uvira kwa kontrole, alikuja akapumzika Baraka, pia akapumzika Fizi na akaja pa Misisi. Ni yeye alipashwa kuazimisha ibada ya misa ya matawi, ila kwa kuwa afya haikuwa nzuri haikuwezekana. Kisha matawi ilikuwa siku ya pili ya tarehe 26 mwezi wa pili, Baba Padri aliniita kusimu akaniambia, mwongozi kuja. Nilipofika akaniambia, mwongozi, naenda Fizi matunzo, nasikia mwili yangu sio nzuri. Nikamuuliza Baba Padri, utaenda we peke? Akasema ndiyo, nitaenda sababu nasikia ningali na nguvu. Nikamwambia hapana Baba Padri, twende pamoja. Akakubali, na hapo tukaanza safari kutoka Misisi. Katika safari hiyo, kwa kuwa barabara zetu sizo nzuri, tulipokaribia kufika Lubonja, kuvuka mtoni Kilombwe, motar akatushusha kwa kuwa sehemu hizo kulikuwa mashimo mingi. Akatuambia anatangulia mbele na sisi tutembee kwa mguu. Kwa ubovu wa bahati, tulipoanza kutembea, padri alipotembea metre kama 10, aliniambia, mwongozi, nachoka, acha nipumzike. Alipumzika muda wa dakika 30, akasema tuendelee tena na safari, nasikia pumzi inarudia. Tukaendelea, ila pia kisha kutembea kama metre 20, sijue shetani aliniiba zamu aye, na pia shituka, padri anaanguka mpori. Nikashuka nikamubeba kwa mgongo mpaka kupandishia barabara, na akaniomba nimwache pale apumzike. Nikakaa chini, naye akalala kwa miguu yangu. Baada ya kupumzika kidogo, naanza kufikiri, Mungu, kweli ni hivi uliona mtumishi wako afie kati ya pori? Usiruhusu vile, e Mungu. Kisha dakika yapata 40, padri alirudisha tena pumzi, akaniomba nimuache pale niende kumnunulia chapati Lubonja na maji pate kunywa. Nikaona siwezi kumwacha, nikaita mwongozi wa pale Lubonja kusimu, naye nikamwambia aniletee msaada ya hiyo chapati na maji, apande hata pikipiki nitalipa. Mwongozi wa Lubonja alifanya hivyo, akapatia waserva wakaniletea hiyo chakula na maji. Padri akatumia, akakunywa na maji, akarudisha tena sufle. Baadaye nikaita motare, nikatuma wa motare wengine warudishe motare wetu aje kutukamata, na ni hivyo tena tulianza safari yetu. Motare akamtia kumoto, akasema mtembee polepole ndani ya shimo, kwenye mtazama nitawasukuma. Mungu akasaidia hadi gisi tulifika pale Fizi, tukapokelewa na Padri Salomon. Ila Padri Salomon alipoona hali kabisa ya mwili ya Padri Cyrille, Hapo mara moja akasema twende kwa hospitali, na jinsi tulienda kwa hospitali, waganga walimshughulikia wakimtunza. Kweli ilionekana tansio yake ilikuwa juu kabisa na damu ilikuwa yenye kupunguka. Alipata matibabu pale muda wa siku 3, ila kwa kuwa hakukuwa mafanikio, ilionekana padri aende Uvira hadi Burundi. Kwa mwisho niliongea naye kusimu akiwa Burundi, akaniambia, mwongozi, waambie Wakristo wa Misisi waendelee kuniombea, na wewe pia ninakushukuru kwa kuwa ulinisindikiza kwa safari. Tuliendelea kumwombea, lakini kwa kuwa sisi sote tuko wasafiri hapa kudunia, na ilionekana visa ya baba padri iliisha na Mungu akamuita akiwa hospitali kule Kenya. Sisi Wakristo wa Misisi kwa upekee tunakuwa na shukrani kwa Wakristo wote ambao waliendelea kutuombea. Nakumbuka tangu kifo ya padri wa kwanza tulisema pia Wakristo mtusaidie kwa sala. Hii hatua ya kifo ya padri wa pili parokia ya Misisi iwe alama mojawapo ya kuendelea kukomalisha na kuimarisha imani yetu sisi Wakristo wa parokia ya Misisi. Baba Padri Selemani Cyprille Tambwe, huko unakoenda uwe mwombezi wetu, upumzike kwa amani.
Ndugu wapendwa, mjambo. Kwa ruhusa ya kina baba askofu, ninapenda kuongeza maneno mawili kama ushuhuda ya namna tulivyosindikiza ndugu yetu Padre Cyrille tangu hapo Uvira tulipompokea akitokea hapa Fizi hadi jinsi amefika Nairobi. Alipofika hapo Uvira ilikuwa vipande vya saa 6. Hapo hapo tukamsindikiza bila kukawia, bila kuchelewa mpaka Burundi, Bujumbura. Na hapo tumepokelewa ndani ya hospitali inayoitwa Tanganyika Hospital ya Bujumbura. Mara moja wakatubeba katika urgence na utafiti ukaanza hapo hapo. Waganga watatu wanamshughulikia kwa kutafuta kujua nini haiendeki ndani ya mwili wake, na wanne pia alijiunga pamoja nao aliyetusindikiza tangu Uvira hadi Bujumbura, kwani alikuwa amepokea ripoti ya mwingine mganga wa hapo Fizi. Alichukua kikaratasi hicho kilichomsindikiza na kukikabidhi wenzake waganga wa hapo Bujumbura. Na matokeo ya utafiti ule umeonyesha kwa haraka kama alikuwa na matatizo ya moyo kupanda juu, alikuwa na matatizo ya sukari kupanda juu, na pia mapungufu ya damu. Lakini shida kubwa ilikuwa kupungua damu. Ilibidi kila siku mbili kumwongezea damu, na kisha siku mbili hizo damu kukauka. Tuliendelea hivyo tukiojiana naye Sisi tulipokuwa Uvira nao hapo Bujumbura, na baada ya siku 5 waganga waliona kama hali yake ni yenye kuridhika, walipenda kumwachilia arudie nyumbani na kuendelea dawa ya ambulatoire. Ila siku ile ile alipokuwa akifunga mizigo na kujitayarisha kurudia nyumbani, tena damu ikapunguka na mganga hakumwachilia tena. Na ndipo waganga kisha kumwongezea damu ingine kwa kutushauri tutafute hematologe, manake ni mganga mkubwa na mjuzi wenye kushughulika na swala ya damu ndani ya mwili ya mwanadamu. Na walitushauri twende hapo Kigali ama Nairobi, ndipo hapo tunaweza kumpata mganga ule mkubwa. Tukachagua sisi wote tukiungana pamoja na jamaa yake Nairobi, kwa sababu Nairobi ndio hospitali kubwa, na pale inaonekana kama kuna mganga mwenye ujuzi sana, mwenye kushughulika na damu, swala za damu ndani ya mwili wa mwanadamu. Na ndipo hapo tumeanza safari, akasindikizwa na mwenzetu Padri Alimasi, wakachukua ndege na kufika mpaka hapo Nairobi, na hapo walipokelewa ndani ya hospital ya Nairobi, Western Hospital of Nairobi. Na mara moja wakaingia ndani ya urgence mara nyingine, na watafiti wakaingia kazini.
Namo.
Tuwaombee wasiojiweza na wenye masumbuko ya kiroho kama vile ya kimwili. Mungu Mwenyezi awajalie moyo wa matumaini, wakitambua kwamba mateso.
Kaka wa Gimbo ni sawa? Ah? Kuna Gimbo.
Wa Swedi ya Mungu, Fils de l'homme, homme fort de Katanga, kama vile president sous-sectionnaire wa commune ya Katanga. Kwa siku ya leo tumefika hapa kudiakonia ya Katanga kwa niaba ya kuja kusindikiza mzigo ama vile msaada ambao umetumwa na Mheshimiwa Néhémie Mwilanya Wilondja. Kwa upendo wake wa dhati hakuona apate habari ya kilio ya Padiri Cyril, padiri mkuu aliyetuacha, ilimpa moyo wa huruma na upendo kijamii kama vile kifamilia, akaja kutoa msaada wake wa chakula ambao utasaidia familia ya kiroho kama vile ya kimwili pale Fizi. Na msaada wenyewe hapa kuna mbuzi, kuna saki 15 za unga wa sembe, kuna saki 2 za mchele na kuna boksi za maji za kunywa. Haya, tumeshukuru sana gisi mmetupokea hapa kwenye diakonia ya Katanga. Asanteni.
Sisi ni delegation ya Compagnons de Néhémie pour la Paix et le Développement, ni shirika tiifu la Mheshimiwa Profesa Néhémie Mwilanya. Tulifika hapa kadiri gisi sous-sectionnaire natoka kusema, tulifika hapa kwanza kuja kumwakilisha Profesa Néhémie Mwilanya kwa shida hii ya msiba ambao imetokea mkanisa ya Katolika na jamaa hii ambayo imeacha Abe Cyril. Sasa yuko mbali, aliona kama
Bwa Selemani, mtoto wa jamaa la Bashabika Babongwe Bashisobe. Tunashukuru sana kwa msaada ambapo tumepokea hapa wa Bwana Néhémie Mwilanya kwa kutusaidia kwa ajili ya kilio tunayoipata. Mungu ambariki, aendelee kufanya hii misaada katika jamaa zingine.
Jina naitwa Juma Lupembe Flavien, uko ex mwongozi wa diakonia hii ambayo imekuwa leo parokia. Sasa niko conseiller wa masomo ya Kikatoliki katika mtaa wa Fizi. Hapa na represente kanisa kwa kuwa viongozi wengine wako ndani ya ibada. Tunashukuru sana kupokea msaada wa wakuu viongozi wetu walio huko Kinshasa, wametutumia kwa chakula hiki kitaweza kutusaidia kwa sababu tumepokea wageni wengi wa kutoka ngambo na ngambo, na tumaini kama chakula hiki kitakuwa msaada kwa siku hizi tungali na kilio, tunapokea wageni. Mungu azidi kuwabariki, Mungu awasaidie katika kazi yao kusudi wawe na moyo mkunjufu kama na huu wa kuweza kuwasaidia watu. Asante.
Ku. Mnakia tu bapatia.
Familia pia yani ni familia na kanisa huko. Kisha mwe mtaenda wapatia
Sawa sawa. Tushakuwa tayari? Okay, action. Kisha mnapana mikono. Sawa, basi basi basi.
Pandisha, pandisha.
Toke na jeshi la liturgie mbele ya serikali basi. Huko mama wengine hapa masere. Subiri, subiri.
Tuikale nyuma, tuikale nyuma ya hii.
La kufanya Mwenyezi Mungu amemchukua, basi nampatie maisha ya furaha na mwangaza wake huko ambao amelala.
Na Mheshimiwa Meya, pengine ungekwenda kutoa pongezi kwa Wakristo wa kanisa la Katolika ambao walijishurutisha kwa pamoja na kuja kwa pamoja ili kufanya mazishi ya padre ambaye amekwenda kutuacha.
Sisi teritoria ya Fizi tumezaa mtoto wetu, na huyo mtoto tumemkabidhi kwa kanisa la Katolika. Tunashukuru sana sana sana. Naamini ya kwamba waamini wengi wa Katolika, raia yote ya Fizi, ni mara ya kwanza wanaona askofu anakuja kuzika, wanamuona katika shughuli za kuzika. Kwa hiyo tunashukuru askofu na mapadiri, unaona gisi wako wengi sana. Ni alama ya kusema walikuwa wanamheshimia na kumpenda sana, ni alama ya kusema Cyrille amefanya kazi mzuri. Tunashukuru mapadiri Shabunda wametoka mteritoria ya Fizi mahali kila mahali, Kiliba. Tunasema shukurani sana kwa jambo hii ya umoja na ushirika ambao tunaona kwa kuja kumzika Padiri Cyrille. Pia mabikira ni wengi wamekuja kumzika, na hapa sio tu wa Katoliki. Hapa nimeona news za dini zote zilikuwa hapa zinakuja kuona kuzika padiri, kwa sababu ambayo alikuwa anapanda mjamii ilikuwa faida kwa watu wote. Tunafanya jambo kama hili, ni jambo la kwanza na kubwa zaidi. Tunashukuru sana, asante sana na washukuru.
Acha tuseme asante.
Tungehitaji ujitambulishe.
Kwa majina nimeitwa Migabo Cherubala Pascal, mwongozi mustafu wa diakonia ya Nyange Mpuna paroisse ya Misisi. Mara tena kama mimi ni double brassard coordonnateur wa chama ya kisiasa Aposem Fizi Baraka.
Leo tumempoteza Padri Cyrille ambaye alikuwa kiongozi wa kanisa Katoliki katika eneo la parokia ya Misisi. Tujue ushuhuda gani ambao nao baada ya kifo cha padri kuweza kutokea.
Ndiyo, ni kweli mhariri, ninayo ushuhuda kubwa kwa baba padri ametuacha, kwa sababu mimi mwenyewe sasa vile mwongozi wa kanisa ya Katoliki makamu pale Nyangi, tulitumika naye muda wa siku nyingi. Katika maisha yake alikuwa ni mshauri sana na alipenda pastorale zaidi.
Kwa sababu kazi ya eklesia padri ni kupanda sakramenta, na sakramenta zaidi tunaona sakramenta za ubatizo kwa watoto, ubatizo kwa watu wakubwa, ndoa vile vile, na mara mamizi na waongozi ili wapate kuishi.